Baada ya pale jana?
Ujue sisi kwetu haikuwa surprise.
Kweli.
Yaani sisi kwetu haikuwa surprise.
Kabisa.
Yaani kwamba sasa tumemfunga tunaingia vyumbani eti hapana, haikuwa surprise.
Muimbe, mfanyaje?
Yaani ilikuwa ni lazima tufanye nini?
No.
Ilikuwa ni lazima tuwafunge Young Africans. Kwa sababu tulikuwa tumejiandaa. Na binafsi hakuna siku ambayo nilikuwa na furaha kama jana. Yaani ni kama nimezaliwa upya kwenye mpira. Ni kitu ambacho nilikuwa natamani sana hizi timu kubwa hizi, wanaita timu kongwe hizi, Simba na Yanga, nizifunge na timu ambayo nipo nafanya kazi kwa wakati huo.
Haujawahi ku experience hii?
Sikuwahi ku experience kwa sababu nakumbuka wakati nipo KMC nili experience kidogo kwa Simba, nilitoa sare kwa Simba. Sawa? Lakini kwa Yanga nilikuwa napoteza. Lakini nimeingia Tabora msimu ule uliopita. Kupicha linaanza, nimeingia, nimeanza kazi mwezi wa pili nakutana na ratiba ya Simba. Ndio mechi yangu ya kwanza kufanya kazi Tabora United, nakutana na mechi ya Simba.
Ya goli 4.
Yes, hatimaye tukapigwa goli 4. Nilijisikia vibaya sana, nikasema haiwezekani, lakini nikasema one day Mungu, kwa sababu nafanya kazi ya mpira na hizi timu naendelea kukutana nazo kadiri itwayo leo, fanya ikupendezavyo, hakikisha kwamba ipo siku mimi kiumbe wako nikiwa naitumikia timu yoyote tena, hususan hii Tabora United ambayo niko nayo hivi sasa, hizi timu kongwe mbili hizi nizifunge ili niweke historia kwenye mpira kwamba niliwahi kufanya kazi Tabora United msimu fulani nilimfunga Yanga, msimu fulani nilimfunga Simba, msimu fulani nilimfunga Azam.
Mungu wetu sote,
Kwa hiyo nimeona kabisa kwamba ile ndoto yangu imetimia ya kuifunga Yanga. Sasa bado kuifunga Simba. Simba na ajenda naye mwezi wa 12, naye kazi anayo. Kwa hiyo tukija katika mechi ya jana, nilikuwa najua na nilikuwa nawaambia wachezaji wangu, sisi kuifunga Yanga tunaweza. Tunaweza kwa maana moja, lazima tuwe na commitment. Tujitume. Tuwe na ule utayari kwa kusema kwamba ligi ni ya kwetu. Yaani Yanga anatungiwa wimbo na Harmonize. Yanga unaifungaje? Yaani sisi tunatumia usajili wa bilioni 2. Tunanunua basi la milioni 500. Tuna wachezaji quality, tuna benchi la ufundi quality. Leo Harmonize unakuja kutungia wimbo eti Yanga hii unaifungaje? Aucho huyo, Diarra huyo, sijui nani.
Wimbo wa dakika 3.
Haiwezekani, haiwezi. Sasa nikaambiwa Yanga unaifungaje? Sasa hivi nakwambia mtu akisema Yanga unaifunga, mwambie muulizeni Offen Chikola na Tabora United yake.